A chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. For I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. All I require for life, God has given me. For I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at.
Nafasi yetu katika Mungu, kwa sababu Kristo alitulipia gharama, na kwa sababu amelipa gharama, sisi tunasimama katika fungu jema la kuishi katika ustawi na afya njema na kutembea katika uzima mkamilifu. Asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu tusaidie kugundua mambo haya na tuyaishi na tutembee nayo na vile ambavyo tumekusudia maisha yetu yawe ya furaha na amani, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kama ambavyo mchungaji amesema hapa, siku 4 za shule ya uponyaji, leo ni siku ya 4, tulikuwa tunaweka kanuni. Ile siku ya kwanza walisema yaani unakuja kujifunza kuhusu kupona. Ni shule ya kujifunza kupona. Kwa hiyo tumekuwa shuleni, tumekuwa darasani tunajifunza, na leo ameshasema tunasema kanuni muhimu sana. Hii mchungaji amesema vizuri, ni kanuni ya kushughulika na vitu ambavyo vilikuwa shaonekana kama havitawezekana. Yale mambo ambayo yani mtu kama vile ameamua kuishi na matatizo endelevu, ameamua tu kuona sasa hii mimi naweza nikaivumilia. Lakini kuna kanuni ambayo kama leo ukiichukua unaweza ukaishi maisha yote, unaweza ukaishi maisha yako yote katika Wakolosai ile sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza ninahitaji mstari wa 13, lakini nitaanza kusoma mstari wa 9. Biblia yangu inasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kinatokea mtu anapookoka, Biblia yangu inasema huyu mtu anahamishwa. Tunapoishi hapa duniani, aidha unaishi katika ufalme wa giza au ufalme wa Mungu. Hakuna katikati. Hakuna mtu ambaye anaishi katikati kwamba labda anapata kidogo mambo ya ufalme wa Mungu alafu anapata kidogo mambo ya ufalme wa giza. Watu wote tunaishi katika falme mbili. Aidha unajua au hujui, aidha unataka au hutaki, lakini watu wote chini ya jua tunaishi katika falme mbili. Wengine wanaishi katika ufalme wa giza, wengine wanaishi katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Watu wote ambao hawajampa Yesu Kristo maisha yao wanaishi katika ufalme wa giza, na watu wote waliompa Yesu maisha yao, Biblia yangu inaniambia hivi, na yeye alituokoa akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huyu mtu ambaye ameokoka, huyu mtu ambaye amezaliwa upya, hayuko tena chini ya ufalme wa giza. Ufalme wa giza labda tunaweza tukatengeneza picha kidogo watoto waelewe, ni kama mtu anaishi katika uchafu, katika shimo lililojaa maji machafu, anaishi katika dhiki, katika magonjwa, katika mambo yote mabaya, kukataliwa, laana, mambo yote huko yuko katika ufalme wa giza. Huyu mtu anapompa Yesu maisha, Biblia yangu inaniambia hivi, anahamishwa. Huyu mtu anahama. Sasa huyu mtu akihama, anahamia ufalme mwingine, anahamia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na mimi nimefuatilia kidogo lile neno kuhamishwa. Lile neno kuhamishwa lina, kwa namna ilivyotumika kwenye Biblia, linamaanisha mambo mengi kidogo, lakini mojawapo ni kubadilisha sehemu, yani change of place. Yani hiki kitu kilikuwa sehemu moja, kimehamishwa kikaweka sehemu nyingine. Lakini pia ile neno kuhamishwa inamaanisha kubadilisha hali. Ni kwa mfano ulikuwa na karatasi ukaiunguza, ile karatasi tena sio karatasi, imekuwa majivu, imebadilika, si ndio? Au kuhamishwa, wale wanaofanya kazi wanajua kwamba huyu mtu amepata transfer, alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kyela amehamia Geita, yaani ametoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine. Lakini maana iliyonisisimua zaidi ni kwamba kuhamishwa ni kama mtu kufa, yaani ni kama kutoa uhai. Kile kitu kinaondolewa uhai, kinakuja kuwa kitu kingine. Na Biblia yangu inapotuambia kwamba sisi tulihamishwa, ni kama kule kwenye ufalme wa giza hatuhesabiki kama tupo tena. Huyo mtu kule alikufa, hayupo, amehamia ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule kwenye ufalme wa giza wangekuwa wanafanya hesabu za kihasibu, kama wangekuwa wale ni watu wanadaiwa, wangesema hawa ni bad debtors, yaani watu ambao hawatatulipa tena, hatuwahesabu tena kwenye mahesabu yetu kwamba wapo. Hawa watu hawapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wamehama, wamekuja katika ufalme mwingine. Sasa tukija katika ufalme mwingine, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndiye mkuu wa uzima, na huyo mkuu wa uzima anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauko tena.
Mwaka huu akaniambia, dada Anitha, mimi nahitaji msaada mkubwa sana wa maombi. Yaani ninaishi katika shida, ninapitia changamoto nyingi sana, ninapata shida nyingi. Kwa nini sasa hii imekuwaje? Nikamsikiliza tu vizuri. Imekuwaje? Sema unajua mimi kuna mizimu inanifuatilia, kuna mambo ya laana za kina shangazi zinanifuatilia, lakini hata mimi mpaka kuokoka kwangu niliokoka kwa sababu nilivamiwa na nguvu za giza, nikawa naumwa sana, baadaye ndio nikaja nikaombewa nikaokoka, lakini bado kama na shida nyingi, nimejaribu kuomba na kufunga na nini, lakini naona hakuna kinachobadilika kwa kweli. Nikakuona wewe dada yangu unaweza kunisaidia kuomba. Sawa, nikamsikiliza nikamaliza, nikamwambia kwa hiyo tayari umeshaokoka? Nikamwambia kweli mimi nimeshaokoka. Sema okay, mimi ninaposema kuokoka simaanishi kutoka kusali kanisa moja kwenda kusali kanisa jingine. Namaanisha kumfanya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukamwamini kwa moyo na umekiri kwa kinywa kwamba yeye ni Bwana wa maisha yako. Sema hiyo nishaifanya kabisa. Nikamwambia sasa sikia nikwambie. Nikamsomea huu mstari niliomsomea. Nikamwambia wewe, anaitwa Enatha. Nikamwambia Enatha, wewe umekwisha kuhamishwa. Hata kama familia nzima wangekuwa wanaabudu majini na mizimu na nini, wewe hauko tena kwenye huo ufalme. Wewe umehamia ufalme mwingine. Wewe ni mtu wa familia nyingine. Wewe umezaliwa katika familia nyingine. Na ngoja nikwambie, akaniambia sasa, unajua ninaota ndoto, sijui nyoka wananikimbiza, sijui wanafanyaje. Nikamwambia sasa ngoja nikwambie, wewe Mungu mwenyewe amejipa jukumu. Nikamsomea Zaburi ya 91, Biblia inasema kwamba mabaya hayatakupata wewe, taagiza malaika wakulinde. Mungu huyu ulikohamia kwenye ufalme mwingine amejipa jukumu la kuagiza malaika wakulinde. Sasa hiyo mizimu na nini haiwezi ikakupata huko katika ufalme mwingine. Wewe umezaliwa upya katika familia nyingine. Hayo mambo ya huko sijui alikuwa anafanya nini hayakuhusu tena. Sasa akaniangalia kama anataka kunielewa, lakini like wewe unaongea kitu ambacho hujui vizuri. Lakini unajua mimi napata shida. Nikamwambia ndio, unajua najua unavyopata shida. Umenielezea nimekuelewa. Lakini ngoja nikwambie, kuanzia leo anza kufikiri kama mtu ambaye amehamia katika ufalme mwingine. Wewe ni mtu ambaye uko katika ufalme mwingine ambako kulindwa, kupendwa, kuhudumiwa, afya njema ndio lifestyle, ndio maisha ya kila siku ya watu kwenye huo ufalme. Yule mtoto kama akaanza kuelewa. Baada ya wiki chache nikaona ameanza kuchangamka. Na ile siku najua nilimwombea nini? Nilimwambia njoo tumshukuru Mungu kwamba wewe unakaa katika ufalme mwingine. Yaani hatutashughulika na hayo mambo ya shangazi walikuwa wanafanya nini. Sisi tumshukuru Mungu kwamba Yesu Kristo amefanya kazi kubwa sana kukuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na wewe sasa unapatikana katika ufalme wa Mungu. Tukamshukuru Mungu. Baada ya wiki kadhaa yule msichana ameanza kuwa na furaha, kama anaanza kunawiri, anapendeza. Alafu baadaye wakati anamaliza form 6, yeye ndiye alikuwa mwanafunzi bora darasani kwao kwa sababu alifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona alikuwa anafikiri anatakiwa kufanya kitu cha ziada na kuomba maombi mengi na kufunga, kushughulika na mambo ya ufalme wa giza. Wakati yeye hayuko tena huko, yeye anaishi sehemu nyingine, unashughulika tu na mambo ambayo hayakuhusu. Juzi kama wiki moja imepita, alikuja nyumbani kwangu pale Kamachumu, akaniambia hivi, dada Anitha, niliendelea na yale mambo mpaka lini? Nikamwambia ulikuwa unashughulika na mambo yasiyokuhusu. Yaani yale ni mambo ya ufalme mwingine, ulikuwa unashughulika na ufalme usiokuhusu. Wewe unaishi katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukihama kutoka katika ufalme wa giza, tukahamia katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, tunapata utambulisho mpya. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kama mwanafunzi alihama kutoka shule moja kwenda shule nyingine, kati ya kitu kinatambulisha wanafunzi ni uniform zao. Akija katika shule nyingine atabadilishiwa zile uniform. Hata kama angekuwa anapenda zile uniform za shule alikotoka, lakini anabadilishiwa, anapata utambulisho mpya. Soma Wakorintho wa pili sura ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17. Biblia yangu inaniambia hivi: hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tulimtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu tulipohamia, sisi tunatambulika kama viumbe vipya. Sisi ni viumbe vipya. Kiumbe Ndio? Yaani wazazi wote wenye moyo mzuri wanajua kwamba hata kama tumebakiza chakula kidogo, lakini hiki chakula ni cha watoto. Na Biblia yangu inasema hivi, Yesu anasema uzima ni chakula cha watoto. Najua chakula mtoto anakula kila siku. Sawa? Mama Dani hawezi kumwambia Darren kwamba Darren na Dani wanangu, hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka Jumatano tujitahidi kufunga. Tujitahidi tusile. Hawezi kufanya hivyo. Kila watoto wanakula kila siku. Yaani sifa ya mtoto ni kula kila siku. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, swala la kupona na kuishi katika uzima ni swala la kila siku. Ni swala la kuendelea. Yaani kuishi katika ustawi na uzima na afya njema ni swala endelevu. Kwa nini? Wewe ni mtoto katika familia ya Mungu. Huyu Mungu ambaye ni mkuu wa uzima ndio baba yako. Huyu ambaye nilisoma ile neno ambayo inasema mkuu wa uzima katika ile Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 15, anasema yeye ndiye originator, yeye ndiye ameanzisha uzima, yeye ndio author, yeye ndio mwanzilishi wa uzima. Sasa huyo mwanzilishi wa uzima, habari njema nilizonazo ni kwamba anaishi ndani yako. Huyo mtu yaani Yesu Kristo uliyempokea anaishi na uzima ndani yako. Kwa hiyo wewe una sababu ya kuendelea kuishi katika uzima na afya njema kila siku. Sio swala la mara moja. Ila unaweza kuondoka hapa katika shule ya uponyaji na sababu ya kuendelea kuwa mzima na afya njema na maisha ya amani, ukalala usingizi mzuri. Nashangaa eti mtu anaweza kukuta mtu ameokoka na Yesu kabisa, alafu anasema usiku wa jana sijalala kabisa, bundi walikuwa wanalia juu ya paa. Aya, bundi wa uzima anaishi ndani yangu. Yeye Mungu amekupa jukumu la kwamba mimi nitaagiza malaika wakulinde, alafu unaogopeshwa na bundi. Haujajua Mungu aliyeko ndani yako. Hujajua Mungu mkuu anayeishi ndani yako. Lala zako usingizi kwa amani kabisa. Mkuu wa uzima anaishi ndani yako. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 anasema yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia. Anayeishi ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Anayeishi ndani yako ni mkuu kuliko magonjwa. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko laana na kila kitu ambacho kinaweza kuja. Ndio maana hautakuja hata siku moja katika kanisa hili wakakwambia tuna maombi ya siku 3 ya kuvunja laana. Sisi tumehama. Hayo mambo yale hayatuhusu, tulishahama. Huo ufalme wa giza na mambo yake machafu tulishahama, hatupo huko. Haleluya. Sisi tunaishi katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu ambaye Biblia inasema kwamba sisi tumepewa ufalme usioweza kutetemeshwa. Hakuna kitu kinaweza ikatutishia hapo. Sisi tunaweza tukaishi katika ustawi na hali njema. Unajua, nimefuatilia ile neno ambayo Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ile Yohana sura ya Mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeshatupa na mwongozo wa namna ya kufikiri. Anza kufikiri yaliyo juu. Unajua yaliyo juu, yaliyo katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambako uzima na afya na ustawi na baraka ndio mambo ya kufikiria. Acha kuendelea kufikiria matatizo na shida, si tayari ulikuwa nazo mpaka hapo. Anza kufikiri namna nyingine, badilisha namna yako ya kufikiri, anza kufikiri kivingine, anza kufikiri na kuona kama ambavyo neno la Mungu linasema juu yako. Na namshukuru Mungu, mchungaji ametangaza hapa kitabu cha ndani yake. Kati ya vitabu, ikianzaga mwaka mimi nakuaga naandika labda mwaka huu nalenga kufanya nini na nini. Kakati mwaka huu ulipokuwa naanza, kati ya vitu niliandika nisema nataka kusoma labda zaidi ya vitabu 20 vipya ambavyo sijawahi kusoma huko nyuma. Napenda kusoma vitabu. Kwa hiyo nikasema nitasoma vitabu labda 20 vipya ambavyo sijavisoma. Na ilipofika mwezi wa 6 nikawa na review yale malengo, nione kama nafikia wapi. Nikagundua nimesoma kweli kidogo, yani nimeshasoma. Kufikia mwezi wa 6 nafikiri nilikuwa namalizia nusu ya vile vitabu nilisema. Lakini kwenye yale malengo nilijiandikia hivi, kitabu cha ndani yake nitakisoma mwaka mzima. Kitabu cha ndani yake nitakisoma hiki ni kitabu ambacho hakiishi. Nitakisoma, kikiisha nitakirudia. Nitakisoma kwa nini? Kwenye kile kitabu yule mwandishi ametusaidia kutuwekea mistari na ufafanuzi kwamba sisi ni wakina nani. Kwa hiyo sasa yale mambo yananisaidia kuyafikiria mara kwa mara. Mimi nilinunua hiki cha alichokisema, lakini nikaenda zaidi nikatafuta na kwenye mtandao kipo, nikakidownload, natembea nacho kwenye simu yangu. Nikiwa na hata kwenye daladala, hata nikienda benki nikakuta kuna foleni, nafungua kitabu changu cha ndani yake, at least nasoma mstari mmoja. Sheria ya roho ya uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka mbali na dhambi na sheria ya mauti. Na utafakari ule mstari. Na yale mambo naona yanazidi kuwa halisi kwenye maisha yangu. Mimi sinaga vitu vinavyoniogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata nikipata changamoto najua Mungu ananiwazia mawazo mema. Mimi ni mtoto wake, vyovyote ilivyo, ana mipango mizuri na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama imekuwaje, yani Mungu yeye aliyoko huko mbinguni anachowaza kuhusu Anitha ni kizuri. Naishi zangu tu kwa furaha, nikiamka asubuhi naambia Mungu nakushukuru kwa sababu ndani yako ninaishi, ninakwenda na kuona uhai wangu. Mimi natembea na furaha na amani kwa sababu wewe Kristo unaishi ndani yangu. Ninasoma kile kitabu, hata jana hata juzi ninasoma kile kitabu. Wacha nikwambie, wewe jifanyie favor tu, nunua kile kitabu, kitayabadilisha maisha yako. Yaani wasichana wangu wa Rubamba niliwapelekea zaidi, nafikiri wasichana 60. Kila msichana ana kitabu chake, anatembea nacho anasoma. Itusaidie kufikiri, itusaidie kubadilisha namna yetu ya kufikiri. Dunia inapotuletea tufikiri matatizo na shida na magonjwa, sisi tuanze kufikiri kwamba mkuu wa uzima anaishi ndani yangu, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliyeko katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Adjust mawazo yako, na ukisha adjust mawazo yako, tufanye.